Katika maeneo haya yaliyokavu yenye wenyeji wanaohamahama, kwa kuwa wengi wao ni wafugaji, uhasama unazidi kukithiri. Wakati mwingine watu wanapoteza mifugo wao ambao ni kitega uchumi chao au hata kupoteza maisha. Mauaji haya yakitokana na mtutu wa bunduki. Mauaji haya yakitokana na mtutu wa bunduki ambao katika wiki chache zilizopita raia waliomiliki bunduki hizi wakiamua kuzisalimisha kwa maafisa wa polisi.
Hiyo bunduki 33 ni kidogo.
Choni ng'ering nyoman.
Ile bunduki iko area hii ya Pokot East, mahali mnaoita Tiaty, ni bunduki kati ya 3500
Kityolin wachara chomi kore wolu kuro tiati. Ai kityoli ale 3,500.
hadi 5000.
Takwet mut.
Na hiyo hesabu nimetoa ni ya zamani.
Ak
Siku hii watu kutoka Pokot Mashariki walikuwa wanasalimisha bunduki zao kwa hiari, ila polisi wanawaahidi kuwa watatumia nguvu kuhakikisha silaha hizi ambazo ziko mikononi mwa raia haziendelei kusababisha maafa katika eneo hili.
Wale wanaongoza ni Akoreti
kichondotoi kokumba koret.
na bunduki 13,
Kityolin chole 15
alafu wanafuatwa na Akucha Tis bunduki 11.
Kerre pakwechatis. Kityolin chole 11.
Kwa hivyo wale vijana mko hapa mko na uoga,
Akwa wechara naran chamite kwa tingete kwa nyokorio.
tafadhali andikisha hizi vitu.
Mbali na kusajili bunduki zao, wakazi wa eneo hili wamebadili mkondo wa maisha. Kwa wazee hawa, siku hii ni muhimu mno, kwani shughuli ya kujiandikisha kupata kitambulisho cha kitaifa wanayopitia sasa itawezesha kutekeleza mengi kama kupata mikopo kwenye benki, jambo ambalo halikuwepo awali.
The issue of, as we tackle the issue of people not coming to acquire IDs, maybe initially earlier, why people were not turning up for IDs, is cultural practices were majorly the cause.
Inasemekana kuwa zaidi ya watu 100,000 hawana vitambulisho katika eneo hili. Leila Mohamed, QTV.